Kwa majina naitwa Farida Rashid Seif, lakini najulikana kama Farida Toli, na mimi ni mwanamke na tena nasema ni mwanamke jasiri. Tumekasirika sana na matamshi ya Gachagua. Tunaona Gachagua hapendi kina mama, tena especially kina mama Waislamu. Kama mimi ni Mkenya na ni mzalendo na ni mpwani kabisa, sitokubali maneno aliyoyatoa Gachagua juu ya ndugu yetu, mtoto wetu Fahima. Kama mwanamke yoyote anaingiliwa ni kama anaingilia wanawake wote. Kwa sasa hivi mimi nimeona Gachagua mara ya kwanza alizungumza kina Nurdin na kina nani, tukamwambia tena asiingilie mambo yetu ya kidini ya Kiislamu, atuachie wenyewe, lakini namwona bado ana wivu na ana uchungu na watu wa Kiislamu sana. Wako wanawake wangapi katika wale makamishna, mbona hawataji? Kidole chake kinamwinukia Fahima kwa nini? Sisi tunasema alokufa maji hawati kutapatapa. Gachagua anajijua, hana confidence, hajiamini. Mimi namwambia sisi kama wapwani tumejiamini na tumejikubali na tunajua tunafanya kitu gani. Ule wakati wa kulala na nazi kutuangukia imepitwa na wakati. Hatuwezi kumwacha Gachagua atutajie mtoto wetu kwa jina baya na kumharibia mtoto wetu mdogo ambaye amesoma, ana ilmu ya kutosha na anajua kazi yake, anaheshimu kazi yake na aliapa kwa kitabu cha dini cha Kiislamu kwa yeye atakuwa mwaminifu. Leo yeye aje mwamvunjie uaminifu wa yule mtoto wa kike kutaka kumdisappoint, na mwambia shame on you Gachagua, shame on you. Kama wewe una mama nyumbani, una msichana ndani ya nyumba, kama hujui kuheshimu wanawake, basi sisi kama wanawake wa pwani tutakufundisha kuheshimu mwanamke ni kitu gani. Tena ninamwambia tena, hatutarudia tena na hatutakubali kabisa atutajie watu wetu wa pwani kabisa. Sisi tunaheshimu Kenya nzima na tunataka amani na tutataka kujenga amani. Yeye ikiwa anajiamini, kwa nini ana wasiwasi? Kwa nini asitoke huko akaja akakaa pale Magarini akaangalia zile kura zinaenda vipi? Kama yeye anajua kazi za election commission ni kuwa mtu anakuwa appointed anywhere, na yule ni vice chair, ana ruhusa ya kwenda pale, anataka kuangalia uchaguzi unaendelea vipi. Ana uhakika gani aweza kutoa kama yule amehongwa? Ana kitu chochote kutuonesha kama yule amehongwa? Hatutokubali deformation of character, hatutokubali kabisa. Mimi narudia tena kumwambia Gachagua, tafadhali, usitaki kusema tafadhali, namwambia Gachagua aheshimu wanawake wa pwani. Tena tunamwomba aheshimu wanawake wa pwani sasa tena. Hii ni mara yetu ya mwisho, hatutokubali. Tutachukua action kama kina mama, tutamwambia aje na sisi atueleze vizuri kibwaga mwaga, kwa sababu yeye naona hana heshima na kina mama kabisa, hana heshima. Narudi tena kumwambia Gachagua, shame on you. Shame on you Gachagua, shame on you. Asanteni.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.